Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ndio kwanza unaungana nasi katika kipindi chetu hiki Ulimwengu wa Kiislamu, basi ninakusihi endelea kuwa nasi kuanzia muda huu mpaka mwisho wa kipindi chetu cha leo. Leo ndani ya Nukta katika Historia tutatizama kuhusu ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwoa Bibi Khadija. Imepokewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ana umri wa miaka 25 akamuoa Bibi Khadija, na vile vile katika wakati ule tufahamu tu kwamba Bibi Khadija alikuwa na umri wa miaka 40. Ilikuwaje basi mpaka ikapita ndoa hii? Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kurejea kutoka katika ile safari ya Sham kwa ajili ya biashara iliyokuwa ikimilikiwa na Bibi Khadija, Bibi Khadija alifurahi sana baada ya kuona faida imekuwa kubwa sasa, lakini vile vile akafurahishwa na ule uaminifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaona hii ni nafasi sasa ya kuweza kumpata mwenzangu ambaye atakuwa mwenye sifa hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, muaminifu, lakini vile vile ana kauli nzuri kwa watu na kuweza kuleta faida sana katika biashara yangu. Akaona huyu ndiye mtu stahiki ambaye anaweza kunioa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akapokea kweli ombi la Bibi Khadija la kutaka kumuoa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ule hakuwa na kiasi cha kutosha cha kuweza kumgharamia mahari na kuweza kuwa ni mkewe. Bibi Khadija baada ya kuelewa na kwa kuwa anamhitaji Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatoa yeye mahari kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kutoa fedha au kiasi cha mali ili bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akilete kwa ami yake Bibi Khadija na ipite ndoa kama inavyotakiwa kupita ndoa ya kisheria hii, hizi ndoa ambazo tunaoana sasa hivi kwamba lazima iwepo mahari, basi ilianzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na panawezekana pakawa pana swali ushawahi kulisikia au labda unaweza ukaja kuulizwa baadaye, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa utume akiwa na umri wa miaka 40, ndoa yake ya mwanzo ameoa na umri wa miaka 25, alioa katika misingi gani? Ni misingi ile ile ambayo ya Uislamu, yani kwa kufuata taratibu walizorithi kutoka kwa babu yao, yani mzee kutoka kwa babu yao ambaye ni Nabii Ibrahim. Kwa hiyo ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam mzee Abi Talib, yeye ndo akaja akamsimamia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuoa Bibi Khadija, na vile vile pakasoma khutba katika utaratibu ule ule wa ndoa unaotakikana kisheria, basi ulifuatwa kwa sababu wao walikuwa wakifuata dini ya babu yao au mzee wao ambaye ni Nabii Ibrahim, ambaye Nabii Ibrahim sisi tunaelezwa kwamba hanifan muslima, alikuwa ni mnyenyekevu tena ni Muislamu. Kwa hiyo hakuna shaka katika hilo dhidi ya ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba labda hakuoa kisheria, sheria zimekuja baada ya kuwa ni Muislamu. Hapana, alioa katika misingi ile ile. Lakini vile vile tunafunzwa hapa tunaolipata tukitazama kwa Bibi Khadija, kigezo kikubwa sana alichokizingatia mpaka kukubali kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza ilikuwa ni uaminifu wake, lakini vile vile ni ule ukarimu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inawezekana ikawa unatafuta mume bora sasa hivi, mtazamaji wetu ambaye unatuangalia, ambaye labda hujaolewa sasa hivi au unatafuta mume upate stara, zingatia kigezo ambacho aliwahi kukizingatia Bibi Khadija. Alifahamu Mtume hakuwa na fedha hizo au hakuwa na mali hizo, lakini alichokiangalia ili kilete uzalishaji katika familia yake, malezi na mapenzi kiujumla, alitizama kwanza uaminifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kikubwa unachotakiwa kukiangalia ni uaminifu wa yule ambaye unataka akuoe au unataka kuingia naye katika huo mkataba wa ndoa. Basi inapaswa utizame kitu kikubwa kabisa, uaminifu. Je, ana huo uaminifu? Ikiwa amepita katika hilo, basi ujue kwamba hapo ni mtu ambaye anakustahiki. Kwa hiyo lazima utizame uaminifu, utizame ule ukarimu wa yule mtu na tabia zake na mienendo yake kiujumla na dini yake. Hapo utakuwa umevuna yaliyokuwa makubwa sana. Na tunaelezwa kwamba ndoa ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilidumu kwa muda wa miaka 25 mpaka alipofariki Bibi Khadija, pasina Mtume sallallahu alaihi wasallam kuoa mwanamke mwingine. Alikuwa ni yeye tu Bibi Khadija, na baada ya kufariki kwake ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaoa wake wengi sasa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, la kujazia hapo, Alimkuta Bibi Khadija akiwa na mtoto mmoja ambaye jina lake anaitwa Hala, kwa sababu Bibi Khadija aliolewa mwanzo na akapata mtoto huyu Hala, ambapo mumewe huyu baba Hala alifariki na mpaka baadaye kuja kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amemwachia mtoto huyu ambaye anaitwa Ala.
Kibri kwetu hali.
Lakini vile vile tutizame pia kwa upande wa wanaume ambao wanataka wake wa kuwaoa au wanataka wale watu ambao wataingia nao katika ndoa. Jambo kubwa kabisa ambalo inabidi ujipambe nalo na ujitengeneze nalo ni tabia ya uaminifu, kama alivyoonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kapewa biashara na Bibi Khadija, basi kujua kwamba labda yeye ndio atakuja kumuoa, lakini alifanya uaminifu wake wote na akaja akaleta faida zilizokuwa kubwa kwa sifa yake ya ule uaminifu na ile tabia yake ya upole na ukarimu, ikawa ndiyo sababu ya kutoka katika maisha ya umaskini sasa na kumuoa Bibi Khadija na kuingia katika maisha ambayo yalikuwa ni maisha yenye faraja kubwa. Basi nakusihi pia ndugu yangu, jipambe kwa tabia hizo nzuri, jipambe kwa uaminifu ili uje kumpata mwenza ambaye atakufaa na wewe vile vile utamfaa. Mpaka kufikia hapa ndani ya Nukta katika Historia tunafunga kwa leo. Tukutane tena katika vipindi vijavyo kuendelea na mfululizo huu wa historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.